Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Leo tena katika siku nyingine, siku ya Jumatano, ni siku ya kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Da'wa au maswali mtaani. Maswali mtaani ambapo tunapata kutembelea sehemu mbalimbali mtaani na kuweza kujadiliana mawili matatu na ndugu zetu ambao tunawakuta katika eneo fulani. Leo basi tumeonelea tuje maeneo haya ya Mji Mwema, maeneo ya Mji Mwema. Hapa nilipo ni Mji Mwema na hapa ni njia panda. Kwa hiyo hapa niko katikati ya njia panda na nimekuja katika kijiwe hichi cha mabodaboda, kijiwe cha bodaboda kama unavyoshuhudia hapa. Nimekutana na ndugu zangu, jamaa zangu hawa, rafiki zangu hawa, vijana wenzangu tunao hapa. Asalamu alaikum. Vipi hali yako bwana? Jina lako nani bwana?
Salama salama. Naitwa Mpita Omari.
Mpita Omari.
Yeah.
Mashaallah, tabarakallah. Nimefurahi sana kukujua bwana Mpita.
Na mimi nashukuru kwa kufahamu.
Basi hii ni Kishki TV. Hii ni Kishki TV. Tunakuwa tunauliza maswali na ukipata unapata zawadi. Bwana, mimi naitwa Masawe.
Sawa.
Swali letu bwana, huu tuko katika mwezi wa Muharram. Mwezi huu tuliokuweko ni mwezi wa Muharram. Yaani nakutengenezea swali jepesi sana. Na leo watu wamefunga mwezi 10 Ashura. Yaani Muharram inapatikana funga ya Ashura. Sawa sawa?
Sawa.
Funga ya Ashura watu wamefunga. Sawa? Sasa sababu za kufunga funga hii. Sawa bwana?
Sawa. Sawa.
Sababu za kufunga funga hii ni nini? Mtume ametuambia ni sababu gani?
Swali gumu, siwezi kutoa jibu kwa kweli.
Swali gumu.
Yeah, swali gumu kwangu.
Bwana mtazamaji, Mpita Omari anasema swali gumu. Sasa kwa kuwa angepata tungempa zawadi au naye tuchukue zawadi kwake. Bwana Mpita, unasemaje?
Sasa mimi sijajiandaa kwa kutoa zawadi upande wangu inakuwa.
Wewe umejiandaa kupokea?
Yeah, nilijiandaa kupokea lakini swali limekuwa gumu kidogo upande wangu. Yeah.
Bwana haya. Kuna jamaa alikaa hapa akakimbia yule. Mwarabu kakimbia. Mwarabu upo? Njoo bwana, kiti chako hichi hapa. Bwana Mwarabu alikuweko hapa jamani, kuna kiti hichi. Hichi kiti nilichokaa alikaa Mwarabu. Hapa Mwarabu kaondoka. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani bwana?
Jina langu naitwa Abdul Karim.
Sauti kidogo, sauti.
Abdul Karim.
Abdul Karim, swali letu mlisikia?
Nimelisikia.
Unalionaje?
Kwa upande wangu naliona zuri.
Unaweza kujibu?
Kulijibu samahani, naomba ungeanza mwanzo.
Nianze mwanzo.
Ndio hivyo.
Sasa funga hii ina jambo maalum ambalo lilitokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa? Mtume akasema basi sisi tuna haki zaidi ya kufunga. Tuna haki zaidi ya kufunga kuliko maana labda nieleze kidogo mpenzi mtazamaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Maka kwenda Madina, aliwakuta Mayahudi wakifunga sunna hii. Sawa sawa? Akawauliza swali, kwa nini mnafunga? Ndio sababu wenyewe wakatoa jibu. Mtume akasema sisi Waislamu tuna haki zaidi ya kufunga kuliko nyie Mayahudi. Umeshaelewa? Haya.
Bismillah.
Umeniambia jina nani?
Abdul Karim.
Abdul Karim. Haya.
Kufunga
Nazungumzia sunna hii ya Ashura.
no? Kama nitakosea kufunga sio lazima labda uzalimishwe. Kufunga ni kwa kumshukuru Allah Subhanahu aliyotengemsha neema kutushia sisi Waislamu duniani, katuleta kwa kumwabudia na kuswali, kumwabudia na kufunga.
Yaani wewe uko sahihi lakini hauko sahihi. Mimi nazungumza sunna hii ya kufunga Ashura inayo sababu maalumu ambayo Mtume ameieleza. Sawa sawa? Maalum. Bwana Abdul Karim. Wewe ndio umekuja? Ai. Bwana ndugu yake Mwarabu huyu, mpenzi mtazamaji. Huyu ndo ndugu yake. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina nani bwana? Mimi naitwa Abdullahi Masawe kutoka Kishki TV. Wewe nani jina?
Mimi naitwa Haji.
Alhaji Sultan. Allahu Akbar.
Naam.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa hapa hapa Mji Mwema, Kigamboni, Dar es Salaam.
Swali letu umelisikia?
Hiyo swali bwana unibadilishie maana kulijibu siliwezi.
No. Bwana, hichi chuma kinasema swali badilisha, kujibu hawezi. Yaani yeye kaenda moja kwa moja bwana, hilo swali badilisha, kulijibu siwezi. Sasa bwana cameraman Yasini Buko tumbadilishie swali. Huyu bwana bila shaka yafaa kumbadilishia swali. Uongo kweli?
Badilisha maana hiyo bahasha naitaka sana hiyo.
Ibasha unaitaka. Umesoma Qur'an angalau juzuu amma.
Da. Nimesoma soma kidogo.
Umesoma angalau?
Angalau sio sana kusema nimesoma sana.
Angalau.
Hebu tutajie Sura Quraish ndio sura gani?
Quraish. Sura tu Quraish ni sura gani? Si ndo Quraish hiyo hiyo?
Hebu tutajie basi kazi kidogo. Mwarabu anakuangalia pale.
Yaani nyisome niitaje vipi?
Soma kwa kuitaja kidogo angalau. Soma sura Quraish.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf.
Ila fihim?
Rihlata ash-shita.
Sio lihilata bana. Soma vizuri.
Watu wengi afu macho tunajua kamera ndio nini afu ile.
Macho amefanyeje? Macho amefanyeje ndugu yangu?
Hela mbona ikosa?
Nini?
Hiyo bahasha sitaki kuikosa, lakini mazingira yenyewe naona kama
Wala huyu anasema bahasha hataki kuikosa lakini mazingira. Soma yani Suratul Quraish kweli umepatia ndio hiyo.
ataka nikimbia.
Lakini soma kidogo. Yaani ushapatia na kutoa wasiwasi.
Kwa hiyo Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min jun wa amanahum min khawf.
Mashallah. Huyu bwana kwanza swali amepatia la Surat Quraish ni kweli ni hiyo, lakini aya tu amekosea kidogo. Rihlata, sema rihlata. Umeelewa hapo kidogo? Rihlata shi. Unaona? Hapo kidogo rihlata shi. Umesema rihlata. Sawa? Kwa hiyo amekosea kidogo tu kuisoma, lakini aya yenyewe yani swali lenyewe ambalo ameomba tumbadilishie amelipatia.
Na
Japo lile swali letu la awali la msingi halijapata majibu. Hata Mwarabu mwenyewe katoka mbio. Mwarabu ambao wenyewe ameshushiwa dini huko katoka mbio. Ila kaja huyu Msambaa. Wewe Msambaa?
wapi hapa tu Mzalamo tu hapa Dar es Salaam.
Wewe wapi? Bwana wewe. Jina lako nani?
Jina langu Kipingo.
Alhaji Sultani nani? Kipingo. Babako shehe?
Na ushie gani?
Bwana Kipingo. Faza shehe. Basi bwana Kishki TV wewe inakupa zawadi. Inakupa zawadi kwenye bahasha hii inakupa zawadi kwa umejitahidi kidogo ama sivyo? Hii zawadi hii unaona hii bahasha imeandikwa nini? Kishki TV hii. Haya bwana, fungua sasa hii bahasha ndani. Bwana Alhaji Sultani Kipingo.
Naam.
Allahu Akbar. Majina makubwa hayo. Hujabeba zege wala hujampakia dereva nani.
Bismillah.
Toa basi.
Huko wote waone.
Haya. Wewe toa.
Wenye madeni wataanza kunidai kama kabisa hapa hapa.
Madeni gani unadaiwa tena baba?
Shehe.
Ai.
Oa ndugu zangu.
Watano hao.
Watano mnyama. Alonidai ajifanye kama hajaniona bwana.
Alokudai?
Ajifanye kama nione.
Unairudisha? Sasa unaambiaje watazamaji wa kipindi hichi?
Da, maswali mazuri na tujenga kifikra na tuipende dini.
Ndio. Ndio.
Maana hapo umeniuliza umeingia changamoto. Nirudi tena madrasa nikasome. Kwa sababu ushanikosoa kidogo ile. Umejifunza kitu.
Okay. Na vijana wenzako hao hapa unawaambiaje?
Vijana wenzangu hapa ndo kama nilichokiongea mara ya kwanza. Kwa vijana wengi hapa kidogo tumekimbia madrasa, tumeona ile mambo mengi. Bora tusome shule tudanki danki, lakini madrasa huko tunaona mambo mengi, tunapoteza muda. Tujirudishe hata ile madrasa kubwa kidogo, ili mradi tuijue dini yetu vizuri.
Basi shukran sana, nashukuru sana ndugu yangu Alhaji Sultan Kipingo. Jina lako hilo mashallah maarufu sana. Umeniambia wewe kabila Mzaramu, sio?
Mzaramo upande huko Mdengereko.
Pande Mzaramu, pande Mdengereko.
Bibi yangu huko mzaa mama Mnyagatwa, yani huwa mazingira pwani pwani tu, ila sijampata Tanga.
Pwani pwani. Sasa ukiuliza kwenu wapi unasemaje?
Da kwetu kwa sababu nimezaliwa hapa hapa, nitaambia hapa hapa tu.
Lakini asili
Asili da sasa hapo Kipengele.
maana kuna kama triangle 1 2 3.
Triangle sasa ukiuliza hivyo du Kipengele, maana ukienda huko mzaa baba Mgindo, sasa kima du Kipengele ko.
Unaweza kuwa sio Mtanzania wewe ujue.
Makabila yenyewe yote ya Bongo hapa hapa ndugu yangu.
Jamaa bwana unasemaje? Unaweza kuwa sio Mtanzania wewe?
Huyo ninavyoona mimi, yaani mimi kama mie huyo anaonekana huyo Mtanzania. Siwezi nikaelewa huyo Mtanzania halisi.
Haya. Bwana tuko hapa Mji Mwema na hii ni Kishki TV. Bado tunaendelea kutafuta watu wawili watatu hapa kuweza kuuliza maswali. Nimemwona jamaa hapa akavaa kanzu mashallah. Asalamu alaykum.
Hali yako bwana? Bwana naitwa Masawe mimi kutoka Kishki TV.
Salama kwema. Naam, naam.
Tuna swali letu la msingi tu moja halijapata majibu, huenda ukatusaidia.
Naam.
Na ukipata swali hilo basi utapata zawadi, ukikosa basi hakuna zawadi wala hakuna adhabu.
Naam.
Kwanza tungependa kujua jina lako nani?
Naitwa Bwana Said bin Shabani.
Said bin Shaaban, mkazi wa hapa.
Naam, naam. Hapana, ni mkazi wa Buguruni hapa, nimepita tu kwa sababu kuna sehemu naenda kidogo.
Aha. Okay, basi swali letu linasema
Naam.
mwezi huu tuliokuwa nao ni Muharram na kuna funga ya Ashura ambapo wengine leo wamefunga funga ya Ashura mwezi 10.
Naam. Naam.
Lakini funga hii Mtume swalla salam alipotoka Maka kwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga.
Naam.
Aliwakuta wanafunga, akawauliza kwa nini mnafunga? Wakatoa jibu. Walipotoa jibu Mtume akasema, da, sisi tuna haki zaidi ya kufunga kuliko nyie Mayahudi.
Naam.
Funga funga hii. Sasa tunataka kujua lile jibu au sababu za wale kufunga ni sababu gani walizotoa.
Ah. Wao wana haki?
Mtume akasema sisi Waislamu tuna haki zaidi ya kufunga kuliko nyie Mayahudi.
Naam. Ah. Hilo jawabu kidogo liko mbali kidogo. Kumbukumbu kidogo iko mbali kidogo.
Kumbukumbu imetoka.
Naam, naam.
Da, bana.
Naam, labda kama kuna swali tofauti na hilo.
Da, shehe naye jamani anaomba swali tofauti.
Ile kumbukumbu iko mbali kidogo shehe.
Aha, basi asante sana. Bwana, haya, asalamu alaykum. Jina lako nani bwana?
Twaha. Twaha.
Twaha. Twaha Kiduku au? Bwana huyu anaitwa Twaha na naona kapiga kiduku, Twaha Kiduku.
Hapana, Twaha tu. Twaha Omar.
Twaha. Twaha Omari. Swali letu umelisikia?
Nimelisikia.
Unasemaje?
Ndugu yangu elimu ndogo sana.
Elimu ndogo. Lakini madrasa umepita pita kidogo.
Sasa yani nimekimbia kusema kweli.
Umesoma angalau juzu amma.
Sijasoma.
Kwa nini sasa?
Amini.
Shule.
Shule nimesoma, nimeishia darasa 7 tu.
Sasa kwa nini huku kwa Mungu hujasoma, huku umesoma? Kwa nini?
Nitajitahidi, nitarudi kwa Mungu wangu. Nitajitahidi. Hapo mimi nina matatizo kweli yani.
Ya nini?
Kwa sababu babu yangu wenyewe Alhaji, na yeye ndo anaadhini adhana hapa mkubwa.
Bwana Twaha. Babu yako
Babu yangu mzaa mama.
na baba
Baba sina.
shafariki. Mungu amrehemu inshallah. Sema amin.
Amin.
Sasa da. Kwa hiyo wewe manake hata kuswali uswali.
Kuswali si swali.
Kwa nini sasa?
Naweza kusema ndo ujana lakini ujinga tu.
Sasa ufahamu kwamba Mungu ameamrisha kuswali bwana.
Nafahamu.
Sasa inakupita tu saa ya swala. Je, ukifa ghafla sasa hivi?
Hilo nalo pia yani hilo mwenyewe hilo swali inabidi mwenyewe nikae nijiulize. Nitakuwa badala hapa nitakuwa na maisha gani mbeleni?
Unajua kwamba iko siku utakufa.
Ndio.
Na mimi nitakufa. Na mtazamaji anatazama atakufa.
Ndio.
Alafu tunarejea kwa nani?
Kwa Mungu, kwa Allah.
Kwa Allah. Allah naye sasa si ametupa kazi za kufanya hapa.
Ndio kuja kwa
Anasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuumba majini na watu isipokuwa kwa sharti ya kumwabudia yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika ibada ni sala. Sasa wewe kama usali, huoni huu ni msiba mkubwa?
msiba shehe wangu. Msiba mkubwa.
Sasa unaahidi bwana manake unatafuta ugomvi na Mungu, unaahidi kuacha ugomvi na Mungu.
Naacha ugomvi. Naacha ugomvi na Mungu.
Unaacha ugomvi na Mungu.
Ndio.
Maki sasa inaonekana da. Yaani wewe bwana dunia, yani dunia ujana.
Ndio jana.
Lakini unajua kama hayo makosa.
Haya makosa ndio ujana.
Kwani sisi hatujapita kuna ujana eh?
Inategemea sasa, unajua vizazi vyenyewe hivi.
Ushasema babu yako Alhaji na anazini.
Ndio. Na sio mmoja, mwingine imamu wa msikiti.
Sasa maji si ufuata mkondo Sheikh. Hebu soma alhamdulillah. Bismillah.
Sijui. Sijui.
Wewe Muislamu?
Muislamu jina. Sasa kwaje Muislamu hapo sijui.
Du. Bwana umemsikia? Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Yusuf bin Ali bin Saif.
Yusuf bin Ali bin Saif. Umemsikia bwana Twaha?
Nimemsikia huyo. Nimemsikia huyo.
Umemsikia? Wewe unasemaje kuhusu madai yake? Anasema bwana ujana ndio unamfanyia yeye asiswali, unamfanyia yeye katengeneza rasta kaeka kiduku.
Na ujana ndo tunaoenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu huo. Je, uliishije ujana wako, uliupitiaje?
Wewe vipi mwenzangu, ibada ya swala inapanda?
Tunamshukuru Allah jalla jalalu.
Namshukuru Allah. Mashaallah, tabarakallah. Allah akuhifadhi. Sasa natakiwa umlinganie bwana huyu, Ukienda msikitini nayo unamchukua kidogo, unamlingania.
Amin.
Au unasemaje?
Insha Allah. Insha Allah.
Haya, nikuulize swali bana.
Naam.
Swali letu mmoja mpaka leo halijapata, mpaka sasa hivi halijapata majibu. Sawa sawa. Inasema huu mwezi tuliokuwa nao ni mwezi wa Muharram. Kuna funga inaitwa Ashura. Funga hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotoka Maka kwenda Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga. Sawa?
Nafunga.
Mtume akamwambia kwa nini mnafunga? Wakatoa jibu. Hilo jibu ndo nalitaka mimi. Kisha Mtume akamwambia sisi Waislamu tuna haki zaidi ya kufunga kuliko nyie Mayahudi. Sasa sababu ile ni sababu gani walitoa?
Sababu ya kwanza ni siku ambayo kuwa alikufa Firauni na Musa ikawa anafunga.
Takbir. Allahu Akbar. Siku alikufa Firauni.
Firauni na Musa ikawa kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ikawa anafunga sunna hiyo.
Mpenzi mtazamaji, ndugu yetu umesema anaitwa nani umesema?
Yusuf Ali.
Yusuf Ali. Amejaribu kujibu swali letu, amejaribu sana kiasi kikubwa sana. Kusema kweli, siku hii Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura mwezi 10 Muharram, alivyoingia katika mji wa Madina aliwakuta Mayahudi wanafunga siku hii. Akawauliza kwa nini mnafunga? Mayahudi wakamwambia ya Rasulullah, sisi bana tunafunga kwa sababu siku hii ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu amemuokoa Nabillahi Musa na vitimbi vya Firauni, na Mungu amemwangamiza Firauni. Sawa sawa. Nakumbuka Musa wakati anaambiwa na Mungu ondoka, kimbia, akakutana na bahari mbele, akaambiwa ichape bahari, kisha ikawa njia akapita. Wakati huo huo Firauni naye anakuja, basi Mungu akaamrisha bahari maji yale yakutane. Firauni akaangamizwa pale, kisha Musa akapita na jeshi lake. Musa akapita na jeshi lake. Kwa hiyo siku hii ikawa ni siku ya ushindi kwa Bani Israel, watu wa Israel, watu wa Musa wakawa wanasherehekea ushindi huo. Kwa hiyo sasa Mayahudi wakawa siku hiyo wameifanya ni siku tukufu kwao, wakawa wanafunga. Kwa wakati wanafunga, Mtume alipokuja Madina kutoka Maka akauliza kwa nini mnafunga? Akasema siku hii Mungu amemwokoa Nabillahi Musa na vitimbi vya Firauni. Kwa hiyo sisi tunafunga kumshukuru Mungu. Kwa ndugu yetu naye alijibu kwamba hii siku ndio siku ambayo aliangamizwa nani? Firauni. Huyu bwana bila shaka 90% amepatia swali letu. Kwa hiyo tunaweza kumpa naye zawadi. Bwana, hii zawadi yako kutoka Kishki TV. Unaweza bwana nani unaitwa wewe? Ngoja kwanza niokote hii ya kwangu ya ihusiane. Haya. Bwana nani unaitwa?
Bwana Yusuf Ali.
Bwana Yusuf Ali. Fungua bwana zawadi. Kanuni yetu lazima uifungue.
Hapa hapa.
Fungua hapa hapa, kwani tumekupia wapi sisi?
Basi siku moja amenikumbusha siku moja tunacheza ligi mpirani. Tushapewa zawadi kama hivi, tukaamua kusherehekea kwanza zawadi ile kabla ya kufungua.
Mkaamua kusherekea. Sasa na wewe unaisherekea?
Tunaenda kufungua zawadi hiyo, sivyo kama tulivyoahidiwa.
Basi wewe fungua hapa hapa, ndio maana sisi nakwambia ufungue hapa hapa. Zawadi yako, unapata zawadi hata kama ni kidogo lakini zawadi.
Nashukuru sana.
Unawaambiaje watazamaji wa Kishki TV? Unawaambiaje? Na vijana hususan.
Na
Unawaambia?
ombi langu kwa vijana zaidi ni kujitahidi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni umri ambao kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ndio tunaenda kuulizwa, na hatukuumbwa isipokuwa kwa ajili ya kumwabudu Allah, sababu Mwenyezi Mungu pale aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba wanadamu na majini isipokuwa huku ulimwenguni waje kuniabudu tu.
Ndio. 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 Mashaallah, tabarakallah. Ndio.
Lakini vile vile akasema innal insana la fi khusr, hakika binadamu upo ndani ya hasara. Hasara yenyewe ndio hizi hizi tunazopitia hizi.
Ndio, ndio.
Hapo hapo akasema illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Mashaallah. To anasikiliza na anashangaa hizo aya zinavyotoka. Hebu unasema yule shehe.
Mkubwa tu.
Aya. Ndio bwana. Kwa hiyo unaambia wafanye khairi, sio?
Tufanye kheri.
Tufanye khairi vijana. Jamani, nadhani tumeelewana, swali tumelisikia na majibu mmeyasikia jamani? Mmelisikia? Jibu letu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale walikuwa wanasherehekea ile siku kwa kufunga kwa sababu Mungu alimwangamiza adui wake ambaye ni Firauni, akamuokoa Nabillahi Musa. Sawa sawa jamani? Hii ndio swali letu ambalo alikuwa lauliza. Mtume swalla salam alipokwenda Madina Alikuta watu wakiwa wanafunga Mayahudi, akawauliza kwa nini mnafunga? Wakatoa jibu. Jibu ni kwamba siku hii wanafunga kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba amemuokoa Nabillahi Musa, lakini pia amemwangamiza Firauni ambaye ni adui wa Musa na adui wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo leo tulikuwa hapa katika eneo hili la Mji Mwema. Kijiwe hichi bwana kinaitwaje bwana?
Hichi yaenda kituo cha Mji Mwema njia panda bichi.
Kituo cha
Mji Mwema njia panda bichi.
Njia Panda Bichi. Lakini hapa kijiwe cha bodaboda hichi.
Cha bodaboda hichi. Kama unavyoona kina Kiduku ndo hao, ndo tupo hapa, ndo sie tunaokaa.
Yule kiduku.
Yule ndo hivyo.
Na wewe?
Mimi naitwa Suleiman.
Kutoka hapa Mji Mwema, njia panda ya Mji Mwema, mimi ni Abdullahi Masawe wa Kishki TV, lakini nyuma ya kamera ninaye Yasini Buko, lakini dereva wetu wa leo na director wetu ni Jumanne Mlewa. Basi tukutane tena wiki ijayo katika Street Dawa au Maswali Mtaani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.